Hadi kaunti ya Lamu, serikali inapania kutenga kima cha shilingi bilioni 37 kwa kipindi cha miaka 5 ili kubadilisha aina ya zana za vita. Waziri wa Usalama Kithure Kindiki ameeleza kuwa kuna haja ya kununua zana za vita za kisasa ili kuimarisha uwezo wa vikosi hivi ili kukabiliana na makundi ya kigaidi. Tupate maelezo zaidi.
Kiwango cha kukabiliana na usalama nchini Kenya kimeendelea kupiga hatua kubwa. Mwaka uliopita, kulingana na semi za Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki, waliwekeza kima cha shilingi bilioni 7 kuagiza zana za vita za kisasa ambazo ni pamoja na
armored personnel carriers and also mine resistant ambush protected vehicles. We are also expecting personal protection equipment for our officers, UAVs, that is unmanned aerial vehicles, and eventually we are also going to acquire for the National Police Service helicopter gunships.
Tishio la mashambulizi ya kigaidi ya kila mara yamekuwa yakitatiza ustawi wa maendeleo endelevu nchini Kenya, wakazi wa Lamu wakiwa kwenye orodha ya walengwa wakuu, nafasi nayo wakaitafuta kumweleza waziri lao la haja na ramani watumia magaidi.
Hata watoto wetu pia wameathirika kwa sababu tulipotupiwa bomu pale tulikuwa na wao pale, tukaja tena tukafamiwa tena na marisasi pale kwa ile kambi Juhudi, tulikuwa na wao pale. Kwa hivyo hata mtoto akiwa darasani hivi, mwalimu anafundisha, akisikia ka, unaona anastuka, anarudi, mawazo inamujia, oh, si Alshababu, niko darasa Eh.
Darasani.
Ulikuwa nauliza kwa niaba yako CS, hiyo shule tupate msaada hata kama ni madarasa mawili na madawati.
Okay.
Waziri Kindiki aliandaa kikao na gavana wa kaunti hii Issa Timamy kuchanga bia ya mwelekeo thabiti wa kukabiliana na hali hii.
Kile hatutakubali ni wananchi, viongozi ama mtu yeyote akijisingizia kwa sababu kuna matatizo kuleta uchochezi.